A very good afternoon. Tunataka kusema tumeshangaa kwa sababu the judge hata yeye aliposoma hiyo charge sheet, kweli I'm sure even on layman language and thinking tumekosa kuelewa what is Honorable Jane Kihara charged with, kwa sababu kusemekana ati amesema hivi Naivasha na yeye ni representative wa watu wa Naivasha, it beats all the logic. Lakini nataka kumweleza ama kumkumbusha Mheshimiwa Ruto, wakati wa campaign alisema hatawahi fanya kama haya. Alikuwa anasema tuondoe ile serikali na tusikubali serikali ambayo Uhuru Kenyatta anataka kuleta, kwa sababu yeye akichukua mamlaka na akuwe rais wa Kenya analeta mwamko mpya na prosecution, extrajudicial killing, yale mambo yote alisema ndiyo sasa anafanya. Alisema hatatumia justice system kuwinda watu kisiasa, hatatumia judicial system kuwinda watu kisiasa. Nataka tu kumweleza Mheshimiwa Ruto, ikiwa your manifesto for heaven's sake was just make you the president, basi simama kama mwanaume, sema hiyo ilikuwa panya route na kwa sababu ilifanyika tuambie ni hivyo, but leave us at status quo. Kama ni mambo ya masomo wachana nayo kama imekushinda. Kama ni afya wachana nayo. Kama ni kutumia polisi wachana nao. Kuwa tu rais kwa hiyo miaka 2 imebaki, come 2027 uende Sugoi.